Kwa kweli hakuna nilichokifanya kwa nia mbaya. Kama kuna nile mkwaza kwenye utendaji, ilikuwa ni kwa ajili tu ya kufanikisha majukumu yangu ya mkuu wa mkoa. Sasa kwa yote aliyekwazwa anisamehe. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya naomba wanisamehe zaidi. Kwa sababu nini, Mheshimiwa Babu, nilipofika niliwahi kusoma soma visheria kidogo huko miaka ya nyuma. Sasa huwa kuna sheria ambayo inawapa wakuu wa wilaya mamlaka ya kumweka mtu ndani. Mimi niliwakataza. Na niliwakataza kwa sababu moja. Niliwaambia hivi, ukishakuwa kiongozi kama mkuu wa wilaya, kwanza wewe ndiye kimbilio la waliopunjwa huku chini, ndio kimbilio walionyimwa haki huku chini. Sasa ukianza kutumia sheria ya kuweka watu ndani, watu watakuogopa, watashindwa kukufikia, watasema ukienda kule mkuu wa wilaya atakuweka ndani. Wewe utashindwa kuwa kimbilio wakati wewe mkuu wa wilaya ndiye mlinzi wa amani wa eneo lote lile. Kwa nikasema haitakuwa vizuri kutumia sheria hiyo. Nikasema hivi, hilo kosa ambalo mkuu wa wilaya unatakiwa umweke mtu ndani ambalo yeye OCD hawezi kuliona, kwa nini usishughulike na OCD kuliko kudili na huyu mtu mwingine ambaye unaelekeza kwamba awekwe ndani? Kwa hiyo niliwakataza. Lakini kingine nikasema, ili uweze kutenda majukumu yako vizuri, angalia majukumu zaidi kuliko kuangalia mamlaka. Kwa sababu mamlaka, mkuu wa wilaya ana mamlaka makubwa sana. Kama ulivyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, mamlaka yako ni makubwa sana. Lakini ukiangalia hayo ukaacha kuangalia majukumu, utakuwa busy na mamlaka zaidi kuliko majukumu. Kwa hiyo nikamwambia mkuu wa wilaya, hiyo sheria iweke pembeni. Shughulika na majukumu, mamlaka weka pembeni. Kwa sababu kushughulika na majukumu yako, hayo ndio yatakayotafsiri majukumu yako, hayo nini mamlaka yako. Kwa hiyo kwenye hilo najua kuna wengine walikwazika kwamba kwa nini huyu anatunyima haki yetu bana, sisi tuna haki ya kisheria kumweka mtu ndani, mbona anatukataza huyu? Kwa hiyo kwenye hilo wakuu wa wilaya mnisamehe sana kwa kweli. Lakini nilifanya kwa nia nzuri, kwa nia ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu unasonga mbele.
Sitaki kutoa amri, na hiyo amri nyie mnaijua ninayo. Mheshimiwa Stephen Kagai amesema hapa, lakini sipendi sana kuitumia. Labda niwaambie jambo moja ambalo amelisema kwa wakuu wa wilaya. Alisema alivyokuja akawaambia, jamani, masaa 48 hayo kweli yapo, lakini muyatumie kwa uangalifu. Hasa mimi juzi kuna message nimetumiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na watu wa Longido wanasema tunasikitika sana bwana, unaondoka na masaa yako 48 ambayo hujamweka hata mtu mmoja ndani. Kwa hiyo sasa mimi nataka niwaambie kwa miaka yote 17, kwa miaka 17 ukitafuta, yani labda watu hawazidi watano. Tena hao watu watano walitaka kuchafua hali ya hewa, na ndio maana nikawashughulikia. Lakini kwa nini tukamatane kamatane? RPC, OCD hawana lock up za kuweka watu wote ndani. RPC unazo? Hazitoshi. Alafu uko ndani mnakujua kukoje? Mnakujua? Labda siku hizi ikajiongeza RPC ikaweka na TV. Lakini hakuna perfume kule, hakuna nini, hakuna nini. Ni sehemu ambayo hata wewe ukienda huwezi kuifurahia. Kwa hiyo tutii sheria bila shuruti, na waambia hao watu wengine, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya mliangalie sana hili, na mimi nasisitiza tu lakini liko ndani, lakini nasema tuliangalie vizuri. Hekima, busara ndio zituongoze katika kufanya kazi.